Leo nipo hapa na wenzangu kutoka kituo cha uwekezaji. Kama mnavyofahamu, majukumu yetu kituo cha uwekezaji ni kuwavutia wawekezaji kuja kuwekeza nchini, lakini pia kuwasaidia kupata vibali na leseni mbalimbali ili waweze kufanya uwekezaji wao. Na zaidi ya hapo, haishii kuwapa vibali na leseni, huwa tunawatembelea kujua changamoto zozote wanazokutana nazo wakati wa utekelezaji wa mradi ili tuweze kusaidia mapema mradi usikwame uweze kuendelea. Kwa hiyo hapa tulipo leo ni kiwanda kinaitwa Sapphire Glass Tanzania Limited. Hichi kiwanda kitakuwa ni cha kwanza kwa Tanzania na katika ukanda wa Afrika kitakuwa ni cha tatu. Kitakuwa kinatengeneza vioo kwa ajili ya ujenzi wa majengo mbalimbali. Kwa hiyo kwa ukubwa wa kiwanda hiki, kiwanda cha kwanza kabisa wanasema kiko Nigeria, kingine kiko Afrika Kusini, kwa hiyo cha tatu kitakuwa hapa. Kiwanda hiki wanatarajia kuwekeza jumla ya kiasi cha shilingi zaidi ya bilioni 720 ambazo zitawekezwa hapa. Kwa hiyo katika uwekezaji huo watakuwa na uwezo wa kuzalisha glasi tani 700 kwa siku, na aina yote hiyo ya vioo vitakavyokuwa vinazalishwa ni kwa ajili ya sekta ya ujenzi.
700.
Kwa hiyo vioo vya kujengea majengo ya ofisi, majengo ya kuishi na kadhalika. Kwa hiyo sasa, kutokana na uwekezaji huu, kama mnavyofahamu, hao wawekezaji wamekuja na wameweza kufanya upanuzi huu, amini uanzishaji huu wa mradi huu kutokana na mazingira mazuri ya uwekezaji yaliyoko nchini. Kwa sababu kabla ya hapa wameweza kufanya uwekezaji kwenye kiwanda kile cha kutengeneza tiles, kinaitwa Goodwill kwa wale wanaofahamu. Sasa hivi hatuagizi tena tiles, kama zinaagizwa ni kiasi kidogo, lakini kwa kiasi kikubwa tiles zinazalishwa hapa hapa nchini. Kwa hiyo sasa, kutokana na mazingira mazuri walioona ya uwekezaji yaliyoko nchini, wameona wapanuke kwa kuanzisha kiwanda kingine cha kutengeneza vioo, ndipo hapa tulipo leo. Kwa hiyo wenyewe wanakusudia kumaliza ujenzi wa kiwanda hiki ifikapo mwakani kwenye mwezi wa tatu, ili kwenye mwezi wa nne waanze uzalishaji. Sasa sisi kama Watanzania au Watanzania wa kawaida wananufaikaje na kiwanda hiki? Kwanza kabisa, kama mlivyosikia, kutakuwa na ajira zaidi ya watu 1500 ambao wataajiriwa hapa. Hao ni Watanzania ambao wataajiriwa moja kwa moja kwenye kiwanda hiki. Lakini pia kama nchi tutaweza kuokoa fedha za kigeni badala ya kuagiza vioo kutoka nje kama ilivyo sasa hivi. Fedha ile ambayo ilikuwa inatumika nje haitatumika tena, kwa sababu vioo hivi vitakuwa vinatumika kwa ajili ya ujenzi wetu hapa ndani. Lakini pia tutaweza kupata mapato kutokana na bidhaa hizi za vioo kuuzwa nchi za nje, kwa sababu kama mlivyosikia viwanda hivi viko vichache sana. Kwa maana watakapokuwa wanauza nje ya nchi tutaweza kupata fedha za kigeni. Sasa kwa Watanzania ambao watakuwa wamepata kazi hapa, watahitaji kula, watahitaji sehemu za kulala. Sasa hapo ndipo unapoona faida za uwekezaji unavyoenda moja kwa moja na kugusa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo ina maana hapa kuna watu wengine watakuja kwa ajili ya kutengeneza chakula kwa ajili ya kula wale watu watakao kuwa wanafanya kazi hapa. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania wenzangu, kwa Watanzania wenzetu kwamba wachangamkie fursa hizi zinazoonekana hapa. Wakati wawekezaji wanakuja, basi sisi tuangalie namna gani tutaweza kufaidika kutokana na uwekezaji ulioko. Kuna watu watakaoleta vinywaji, kuleta maji, hawa watu watakaokaa hapa watahitaji sehemu za kuishi, nyumba za kuishi, chakula kama nilivyozungumzia, watahitaji kula. Kwa hiyo ni fursa kubwa ambayo sisi kama Watanzania tunahitaji kuichangamkia. Lakini pia kutokana na bidhaa zitakazozalishwa kama nilivyozungumza kwamba zitasaidia sasa kupelekwa sokoni, na sisi Watanzania badala ya kuagiza nje tutaweza kutumia bidhaa hizi zilizoko hapa ndani.
Jina langu ni Sharifa, natoka kiwanda cha Sapphire hapa Mkuranga. Mradi yetu tutakujenga kiwanda cha kioo. Kiwanda hiki ni kiwanda cha kwanza kwenye Tanzania kutengeneza kioo. Na sasa hivi tumeshaanza kazi yetu, imeshafikia miezi moja na nusu. Na leo nafurahi sana kwani tunaweza kufanya kazi kwa haraka sana kwa sababu tunapata msaada kutoka TIC. Wanasaidia kupata kibali vile vile, na hii vibali cha kila kitu tunaweza kutaka kama kibali cha Biashara, kibali cha kampuni chochote, tunaona furahi sana. Hivi ni umuhimu kwa sisi wawekezaji, na kwa hivyo tunaweza kuanza kazi sana, na pia wanakusaidia sana. Kila wakati tunafanya kazi hapa, wanakuuliza sisi kama unayo mchangamoto, unaweza kuwaongea na wao, halafu wanatusaidia sana. Hivyo tunafurahi sana kwa nini tunaweza kuendelea kazi vizuri, na pia tunakupanga mwaka kesho mwezi wa 4 tutakuanza uzalishaji, na pia wakati ule ule tutaku mipango tupata wafanyakazi kutoka Tanzania inafikia 1500. Hivyo tupo pamoja. Napenda Tanzania sana na pia napenda Mama Samia sana. Mama Samia mpole sana, saidia wawekezaji kuendelea biashara hapa. Na hivyo Tanzania ni nchi mzuri kwa wawekezaji na pia mzuri kwa wageni kuishi hapa.